Niseme huyu Kasongo alikuwa anataka Rigathi Gachagua akiwa running mate amsaidie kuwa rais, lakini hakutaka Rigathi akuwe deputy president kwa sababu alitaka mtu mjinga, mtu pumbafu, mtu hana akili, mtu ya yesa, mtu ambaye hawezi uliza swali yeyote, mtu ambaye atamkubalia apore Kenya kama amenyamaza. Na alikuwa ameniona, lakini akajificha, akaficha makucha. Siku uliona mng'ang'ano pale at 17 hours, ilikuwa ni sinema. Alikuwa ameamua ni mimi, lakini alikuwa anataka kunihangaisha ati ndio nikuwe nikimwabudu, ati alinisaidia. Yeye mwenyewe aliita huyu Soprano akapatia yeye pesa kabla mambo ya running mate, akamwambia patia hii wabunge, wabunge wote waseme ni wewe, na ni yeye. Sasa wabunge, mimi sikuwa na habari, mimi naendelea kumtafutia kura. Alikuwa amekataliwa na kila mtu, mimi nasunguka na bebeleza wa Kikuyu na msemo wachana na Uhuru, wacha tukae na huyu. Mimi niko busy nikimsaidia, yeye ananipangia huko nyuma. So lakini alikuwa ameamua ni mimi. Hiyo ilikuwa tu ni sinema, sarakasi, anapatia Kindiki pesa, patia wabunge. Sasa mwisho akaambia Kindiki na Ichung'wah. Sasa ndio tumekuja kujua nyinyi, hii mtu staki, lakini ndio tufike, tunahitaji yeye, kwa sababu yeye ako na umaarufu ya kuongea na watu, ako na ulimi ya kuongea na watu, ako na bidii ya kuzunguka. Wacha tunyamaze, tumpatie. Tukishamuingiza nitapanga vile tutamtoa. Hii si maneno imefanyika ati juzi, ilipangwa hata kabla ya uchaguzi, kwa sababu alitaka mtu nongwe, mtu ambaye hakuna kitu anaweza sema, mtu ambaye ataambiwa fanya hii, fanya hii, fanya hii. Sasa ndio anihangaishe, akaambia hii Kindiki, wewe nitakupatia docket ya interior. Kazi yako sasa ni kutengeneza maripoti ya uongo kuhusu Riggy G. Wewe Ichung'wah nitakupatia leader of majority, uhakikishe wabunge wote wako na wewe, uwatoe kwa Riggy G. So mimi nimepangiwa pale, sina habari. Kindiki naita mikutano ya usiku, napatia wajumbe pesa. Ichung'wah naita wabunge. Huyu Kasongo kukiandikanwa kama ni jeshi, anatafuta mabarua, anaita wabunge ya mlima. Anasema nyinyi wabunge ya mlima, niliambia Riggy G ampatie jeshi, amepatia nyinyi? Hapana. Anyway, msiulize, wachana na yeye, chukueni. Wabunge wakaanza kunichukia. Unaona? Anakaakaa, ambia ma PS na ma minister, huyu Riggy G akipiga simu msichukue. Wabunge wakija kwangu tusaidie barabara, nikipiga simu haichukuliwi. Wabunge wakaanza kuona mimi ni bure. Yangu ikosa kuchukuliwa, wanakimbia kwa Kasongo, anapiga inachukuliwa. Akaanza kufuruta wabunge, akawafuruta, akawafuruta. Huyu Kindiki kila siku ni mikutano ya usiku, akipanga vile nitatolewa achukue hii kiti.
Ujua huyu Wamumbi ametuletea shida. Juu ya hayo ameenda ametafuta bibi ya governor anaitwa Mama Kirigo na watoto wake. Wamumbi amewaketisha chini. Amesema mimi nataka nipeleke nyinyi kwa Kasongo, amsaidie mkuwe matajiri, muharibie huyu Riggy G jina kwa sababu sifa yake imeenda sana. Unasikia? Sasa Mama Kirigo na watoto wake tatu wakapelekwa na Wamumbi mpaka kwa Kasongo. Wakaambiwa sasa mwekelee hii mtu maneno. Nyinyi hakuna mtu anajua vile nimechunga familia ya Gachagua. Ndiyo familia haina vita tangu wakufe. Mumesikia vita kwa hii familia? Gachagua aligawa mali yake vizuri. Akagawia bibi yake Margaret 10%. No, 5%. Huyu Karungaru 5%. Watoto wake nne. Susan 10%, Mercy 10%, Gachagua 10%, Jason 10%. Mamangu late mother Kirigo 5%. Mimi 5%. Reriani ambaye ameaga dunia 4%. The late Wachira 4%. Sister zake kila mtu 1%. Gachagua akaandika will akasema, my brother, mshikane na wakili anaitwa Regeru na mtu anaitwa Mathenge. Hii familia yangu kwa sababu iko mambo mingi. Na mimi niko na watoto huko nje na mabibi wengi na italete balaa. Na mimi sitaki vita. Muuze hii mali yo. Kila mtu apewe pesa.
Lakini Mama Kerigo apewe nyumba moja Lang'ata. Margaret apewe nyumba moja Karen. Mimi nikaambia governor, hata hii ya Nyeri mpatie. Alikuwa amekataa, nataka iuzwe. Nikamwambia hapana, mpatie tu. Kwa sababu nilikaa na yeye hapo, mpatie. Karungaru akapewa nyumba ya Nyeri. Mama Kerigo akapewa Lang'ata. Karungaru akapewa Karen. Msichana anaitwa Eva akapewa pesa 5% na mtoto yake. Mama mwingine anaitwa Wanjiru akapewa pesa na mtoto yake. Gachagua was a fair man. Si ndio? Si was a fair man? Si aliangalia kila mtu? Hao watu, hii mali yote tukajaribu kuuza, ikakosa mtu ya kununua. Saa ile nimekuwa deputy president, wakakuja kwangu. Wakasema, "Tumia hii kiti utafutie watu ya kununua." Nikatafuta watu, hizi vitu yote tukauza. Tukagawa pesa. Watoto wako na over 100 million. Bibi karibu 60 million kila mtu. Sasa wamekula pesa imeisha. Wamumbi amewatafuta. Amesema hii mali yote iliuzwa, Kasongo anaweza rudishia nyinyi muuze tena. Unasikia? Na hii Kasongo kwa sababu ni muongo, anadanganya hawa. Sasa, saa ile tumekaa na mawakili, tumeandika ripoti kwa gazeti, Kasongo ameaibika. Amekuta watu wamefika hapa, ndio ni ripoti nataka kupea nyinyi. Wameniambia nisimame kiti ya urais. Si ndio? Wameniambia chama ni DCP. Wameniambia wasaliti wote wa jamii waende nyumbani. Yeah? Huyu Wamumbi asifikize kura 600. Ward maximum, eh? Ngapi? Apate kura 100 kwa kila ward. Si tuko na ward sita? Hapa Ruguru 100. Kirimukuyu 100. Konyo 100. Iriaini 100. Karatina 100. Hakuna kitu atapata? Na Wamatinga waende. Ya mwisho, watu ya nyumbani. Hapa nyumbani mnasemaje? Nyumbani mnasemaje? Watu ya nyumbani mnasemaje? Mathira inasemaje? Bas, wacha tutangaze Operation Fagia, ya kufagia wasaliti, takataka ya siasa, kasia ya siasa. Harambee! Wasaliti wote, wheelbarrow, UDA, Tukunia, Kuda Gutume, Gati, Komerera, Wamumbi, Wamatinga, Mukami, Saburo, Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Mumeamua? Mumeamua?
Hivyo mimi nataka nitoe shukurani kabisa, kabisa, kabisa watu ya nyumbani, na niseme sasa nimekuja kuambia nyinyi, serikali ya sita ndio mimi napanga nikiwa hapa Wamunyoro. Na nimuhakikishie, na mnanijua, si mnanijua? Mimi napanga na itapatikana, na hii jamaa ataenda nyumbani one way. Mimi nataka niseme, nataka kuambia nyinyi, na niko na uhakika tutafanya mkutano ingine moja hapa Wamunyoro kabla ya kwenda uchaguzi. Mkutano ya baada ya uchaguzi tutafanyia hapa Sagana State Lodge nikiwa rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya. Mathira hoi!
Don't be worried about opposition not remaining united. We must remain united because it's not within our power to disintegrate. If we disintegrate, the people have already gone ahead of us. So this is a people-led unity. Anybody trying to exit will face the wrath of the Kenyan people, because this is a positive revolution.
Hii siasa nimeipanga na imepangika. Huyu Kasongo tumemfinya, analia kama panya imeshikwa na mtego. Na hana pahali ya kupitia. Mlima imeenda, haijaenda? Mlima imeenda, haijaenda? Hiyo Ol Kalou ilikuwa ni kijonjo.
Wewe Kasongo, ngoja Mathira. Ngoja Mathira. Ol Kalou ni kionjo. Ngoja hapo Mathira utaona. Siasa ya Mlima Kenya ile kali zaidi ni ya Mathira. Na Mathira ikiamua, Nyeri imeamua, mlima imeamua.